Jamaa kweli wanampenda Mungu, hawa jamaa kweli wanampendeza Mungu, hawa jamaa kweli wanamwabudu Mungu, hawa jamaa kweli wanamheshimu Mungu wao. Na yamkini pengine wanaweza hata wakavutika wakaunganika nao, lakini kumbe Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki akawaona hawana lolote wanalolifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukawa unaabudu, lakini unachokiabudu hakitokani na neno la Mungu, kinatokana na mafundisho ya wanadamu. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ikaonekana kinampendeza Mungu, lakini kumbe kinamchukiza Mungu. Lakini pia kuabudu lazima uwe unaabudu unachokijua. Kwa hiyo unaweza ukaabudu lakini hujui unachokijua. Kuna watu wanaabudu lakini hawajui wanachokiabudu. Hawajui wanayemwabudu ni nani. Ila watu wengi wanasema tunamwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndivyo ulimwengu umezoeleka hivyo. Tunamwabudu nani? Mungu. Mungu na Mungu gani unayemwabudu? Hapo ndio tatizo liko.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba kweli unaabudu Mungu, lakini hata Mungu mwenyewe hawamjui. Kwa sababu, haleluya, duniani hapa pana miungu wengi, lakini kanisa lina Mungu huyu Sasa hilo kanisa lazima lijulikane ni lipi.
Amen. mmoja.
Sio kila kusanyiko la watu wanaitwa kanisa ndio kanisa la Mungu. Makanisa mengine ni makanisa ya wanadamu, na ndani yake shetani ana nguvu nayo, kwa sababu hayakutokana na Roho wa Mungu, hayakutokana na Roho wa Kristo.